Inakuwa safi, inakuwa tamu namna hiyo. Msikilizaji wa Kamri Radio popote ulipo, ikiwa zimetimia mida ya saa 8 saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Anaitwa Diana Chelele, marehemu Diana Chelele na wimbo wake Ninakupenda Ani. Leo ni siku ya Valentine. Ani, unapenda nani? Atunaniulize Ekadeli, unapenda nani? Yaki mimi Mungu tu ndiye ananipenda, sina mtu. Walinipiga ile kitu inaitwa bonge la heartbreak.
Ni wewe pekee.
Safi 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 tena zaidi. Hey, ikiwa tu ni siku hiyo ambayo ni siku ya wapenda nao, tafuta mpenzi wako ambao unampenda, ama kama uko na mpenzi ambao unampenda, ambia tu sweetheart. Just say one thing for your sweetheart. Mwambie sweetie neno moja, kama nakupenda pendeka, kama nakupenda pendeka.
Mpenzi wangu, honey, honey, nikupe nini?
Ati naitwa Diana Chelele anauliza Ani nikupatie nini?
Honey, honey, maisha
Kama wewe tu ni kijana ama wewe ni msichana, fika fika tu pale msituni.
amani.
Fika fika pale msituni. Tafuta maua ambayo inapendeza tena zaidi. Maua ambayo ni safi tena zaidi. Fika tu pale, ambia baby I love you so much. Ama ambia baba watoto wangu, baba nakupenda sana. Naona kwenye mtandao wangu wa Facebook anajiita Purity Kisa. Anajiita Purity, anasema Ekadeli. Anasema Ekadeli. Sijui ni kwa nini. Namuuliza Purity kwa nini, ananiambia kwamba ana mpenzi ambaye anampenda pia. Lakini na kijana ambaye anajiita Brenold, oh. Anaita Brenold, fika fika tu pale Brenold nitakuwa safi.
Tutenganishe. Usiniache baby. Usinitupe baby. Popote nilipo
Yaani inakuwa tu tamu zaidi msikilizaji wetu popote ulipo.
nakuwa.
Tunaendelea namna hiyo. Anajiita Diana Chelele marehemu hivi sasa. Wimbo wake ukiwa ni wimbo wa Chelele Ani.
Tuishi pamoja, hey, kwa raha na shida. Na tuombe Mola.
Yaani inafika fika tu pale. Inakuwa tamu, inakuwa fiti, inakuwa safi tena zaidi. Bado ni Chelele. Anasema kwamba ako wapi? Leo ni siku ya Valentine. Ikiwa ni siku ya Valentine, ako wapi huyo mpenzi wako? Tuoneshe yule mpenzi wako. Ako wapi?
Wapi mpenzi wako?
Ala,
Ulinitupa sababu ya
unanisikizia ukiwa wapi? Unanipata ukiwa wapi? Na iwapo unanipata, niambie unanipata ukiwa na nani? Na show inaendaje?
Alikuwa mrembo kama malaika. Pesa alikuwa nazo kuliliko.
Bila shaka siku ya Valentine usilolijua msikilizaji ni kwamba kuna mtu ambaye unampenda lakini hapendeki. Kuna mtu ambaye anakupenda pia upendeki. Mradi tu tafuta mpenzi ambaye anakupenda, mpende pia. Na akishakupenda, fanya ile kitu. Ndio Brenold anasema kwamba mnapiga party to party. Yaani inauma. Inauma tena zaidi, imefika wakati ya Valentine. Yaani ulikuwa unapenda mtu sana. Lakini kinachoshangaza sana ni kwamba sweetheart wako wanabadilisha. Wanakupiga heartbreak. Lakini usilolijua msikilizaji ni kwamba mtu ambaye hawezi kupiga heartbreak ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha. Ndio maana nakwambia siku ya Valentine tu mtangulie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kupiga heartbreak. Lakini Johnny, lakini Winnie, ai. Yaani inaweza fika tu ile siku ya Valentine, your sweetheart bana anakuja na mtu mwingine tofauti. Ulikuwa umechuna maua. Yaani wimbo inanikumbusha mwaka wa 1992.
Nilikuwa na mwenzangu anajiita Fresh Mwambule, ananiambia kwamba ile siku ya Valentine alikuwa ameandaa ile maua yake kumpatia mwanadada anayejiita Stella, lakini aliweza kupigwa surprise, aliweza kupigwa heartbreak. Alichukua tu ile maua akaweka katikati ya Biblia na kaambia, God I love you so much. Ndio manake kijana, mwanadada, nakwambia tu ifikapo siku ya kesho, hakikisha umechukua maua moja, hakikisha umechukua maua moja, weka katikati ya Biblia yako, naombe Mwenyezi Mungu, Baba I love you. Isije ikakufanyikia iliyomfanyikia mwenzetu Fresh Mwamburi mwaka wa 1992. Kwani tulikuwa pale uwanja wa ndege wa Kenyatta tumesubiri mwanadada tunamuita Stella. Kilichoshangaza, ndege liliposhuka pale lilipotua, Stella alishuka amebeba mtoto wa miaka 5. Chakuma zaidi alikuwa na Mjapani mfupi kama Brenold Juma, Mjapani mfupi. Yaani inauma sana. Ingekuwa wewe ungefanya nini?
Uliniacha nikilia, Mungu akaona hiyo sio vyema, akanipa mpenzi mtulivu anayejua kutunza familia. Pete ashanivalisha mpenzi wangu, nashangaa kile unachotaka. Leo uliniacha nikilia, Mungu akaona hiyo sio vyema, akanipa mpenzi mtulivu.
Right, ikiwa zimetimia mida ya saa 8 saa za Afrika Mashariki,
Mpenzi wangu
ni ndani ya Kusco Drive Show. Siku zote inajulikana kama Ekadeli Simon. Ati unasema Ekadeli, unaweza nitumia ujumbe kwa nambari 07223344 ama unaweza nipigie namba kwa nambari 07226677 uweze kuniambia kwamba unanipata ukiwa wapi na unisikizia ukiwa wapi. Anaitwa Prince Indah, wimbo wake anayekupenda pendana naye, na siku zote anayekupenda pendana naye, asiyekupenda achana naye.
Pamelo Buya. Wela maera mana miyoga chon. Wapi mapenzi kupela. Mama ini kanye. Ah, mama ini kanye. Yae mama ini kanye. Jabere kuna gima chandiga. Jabere kuna gima chandiga. Dakiko na gimi parokona. Viola ya kuchogo. Dakiko na gimi parokona. Kuchogo. Ah, mama kuna gimi neno kuma. Mama kuna gimi neno kuma.
Reta, ikiwa ni Valentine mood, ikiwa ni siku za Valentine,
Jiji diketo mbele lang. Kenso ya yurka.
ikiwa ni Valentine Monday.
Gimi parokoda.
Je, nauliza uko na mtu ambaye unampenda?
Ilino.
Na kama huna, sisemi kitu, achia hapo.
Jabe sema kama